Kiapo. Nikisema kiapo, bila shaka kila mmoja anafahamu nini tunakusudia. Mtu amefurahishwa na jambo, anaapa, wallahi, kwa kunifurahisha huku nitakufanyia hivi. Mtu amekerwa na jambo, anaapa, wallahi, kwa kunifanyia hivi sitokufanyia hivi. Kiapo kimekuwa au viapo vimekuwa ni vyepesi sana kwenye ndimi za wanadamu, kwenye midomo ya wanadamu. Kimekuwa ni kitu cha kawaida sana kiasi ambacho mtu hata kwenye jambo la kawaida tu, lakini bado anaapa la kawaida tu, pengine jambo ambalo halikuwa na sababu, na hii yawezekana pengine hatujui ile nafasi ya kiapo katika imani ya mtu na kwenye matendo yake. Ndugu yangu Muislamu, jambo hili au tabia hii imeenea sana kwenye jamii, iwe jamii ya Kiislamu ama jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwenye hutuba yetu tutakuja tuangalie aina za viapo na nini kinatakiwa pengine mtu akiapa, lakini mwishoni tutakuja tuone hukumu ya kisheria kwa yule ambaye tayari ameapa na akaenda kinyume na kiapo chake. Ndugu zangu, tunalisema hili ili kila mmoja afahamu na amfikishie mwenzake. Kwanza tukumbushane, kiapo au kuapa ni moja kati ya mambo ya kiimani, mambo ambayo mtu hatakiwi kuapa, na kama hana budi ila aape kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man kana halifan falyahlif billah au liyasmut. Mtu ambaye hana budi lazima aape, basi anavyoapa aape kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kama si hivyo hawezi kutaja jina la Mungu, basi anyamaze. Kwa hiyo haifai mtu kuapa kwa kutaja kitu kingine chochote. Kuna baadhi wanaapa lakini pengine kwa kutaja majina ya watu waliokufa, kaburi la babangu, si marunguli ya kwetu. Mwingine anaapa pengine kwa hisia zake, anaona ameitukuza dini, anasema masafu ya Mtume. Nafikiri ni kiapo ambacho wengi tunapenda kukiapa, masafu ya Mtume. Lakini mwingine anaapa mtume wangu, kwa mtume wangu, na viapo vingine na vingine na vingine. Ndugu yangu, unapoapa apa kwa kutaja jina la Allah, wallahi wabillahi watallahi, hivi ndio unavyotakiwa kuapa. Haya mengine ukiapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukaingia kwenye shirki. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anawaambia masahaba zake katika hadithi inayosema, ala inna Allaha yanhaakum an tahlifu biabaikum. Namwapia, anawaambia zindukeni, hakika ya Allah anakukatazeni nyinyi kuapa kwa kutaja majina ya wazazi wenu. Man kana halifan falyahlif billah au liyasmutan. Atakayeapa basi aape kwa kutaja jina la Allah au anyamaze. Ndugu zangu, kwa kuwa kuapa kumekuwa jambo la kawaida, limezoeleka, ndani yake kumeingia tasahul, Kumeingia dharau au mara nyingine kuto kufahamu uzito wake. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kwenye pengine anagombana na mtu, anaweza akaapa viapo ambavyo pengine havitakiwi au akaapa viapo vinavyotakiwa. Pengine anadaiana na mtu, anaweza akaapa hata kama kiapo chake kile sio cha ukweli, anaweza akaapa wallahi wa billahi, cha msingi tu pengine kile anachokihitaji yeye akipate. Hivyo ule uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala umekuwa mdogo sana kwenye maisha ya watu. Ndugu yangu, sababu zinazopelekea watu kuapa zipo nyingi, lakini sisi katika hutuba hii tuziangalie sababu mbili ambazo ndio muhimu sana. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea pengine watu kuapa hapa, anna adhamata Allahi fi nufusihim qad talashat au qarabat, ule uzito wa Allah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umekaribia kutoweka katika nafsi zao. Yani kule kuapa hapa, sababu miongoni mwa sababu ni kwamba watu ule ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye nafsi zao haupo au umekaribia kutoweka, kama sio umeshatoweka moja kwa moja. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hana uzito, hana kitisho kwenye nyoyo zao. Wanaapa muda wowote, iwe mchana ama jioni. Mtu anaapa tu. Mara nyingine mtu kwenye jambo anaweza akaapa. Kwa mfano, pengine mtu anaambiwa wewe umeiba, mtu anajua kuwa ameiba, kwa sababu Allah hana uzito kwenye nafsi yake, hana utukufu kwenye nafsi yake, hana utisho kwenye moyo wake. Basi mtu huyu anaweza akaapa, wallahi mimi sijaiba, wallahi mimi sijaiba. Akaapa hivyo, wallahi mimi sijaiba. Eh bwana, hapa wallahi mimi sijaiba. Lakini wakati huo huo mtu huyu pengine akiambiwa, bwana we umeiba hujaiba? Mimi sijaiba. Kama hujaiba kwetu tunakwenda kwenye kaburi la mzee nani sijui nani, unaenda kuapa pale juu ya lile kaburi, unaapia kaburi la babu yako. Wallahi, kwa kuwa watu wengi tunahofia mzimu, nikienda kuongopa pale mbele ya mzimu pengine nitalaliwa vibaya, mambo yatakuwa magumu. Mtu anaweza akasema jamani, basi munisamehe tu, mimi kwa kweli hicho kitu nilifanya. Yani alivyoambiwa hapa kwa Allah kwake ilikuwa ni wepesi, aliapa, aliona kwa sababu Allah, bwana Mungu nini bwana, wallahi mimi sijafanya. Lakini alivyoambiwa twenda ukaapie kaburi la baba yako kama we kweli umefanya au hujafanya, anarudi nyuma na kusita sita. Pengine anaweza akaongoza, lakini ana sita sita. Kwa nini? Kwa sababu lile amelipa uzito na anajua kabisa nikienda kuapia pale kwenye kaburi, basi wallahi mimi atakuja kunikuta makubwa kuliko haya pengine yaliyotokea. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza. Watu mara nyingi ya wanaopelekea kuapa ovyo ovyo ni kwa sababu ule uzito wa Allah umepotea kwenye nafsi au kwenye nyoyo za watu wengi. Sababu ya pili, inidamu thika baina nnas, kukosekana ule uaminifu, watu kuaminiana. Kule kuaminiana, ule ukweli ulivyokuwa umepotea kwenye maisha ya watu, amana, kuaminiana kulivyopotea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo kukaonekana kitu ambacho kinaweza kikampa mtu imani ya kumwamini mwenzake ni kiapo. Anaapa kwenye jambo ambalo wala halina sababu wala halina msingi, lakini anaamua tu kuapa. Watu wamekuwa hawauzi ila kwa viapo. Wallahi huu mchele huu wa Mbeya huu, kumbe mchele umetoka Pawaga. Wallahi huu wa Mbeya huu. Na yeye wallahi hela nimekuwekea hapo, kumbe hajamwekea. Na moja mbili tatu, mambo chungu mzima. Biashara zao watu pengine hazitoki ila kwa kuapa. Wallahi hii nimeinunua ghali sana hii. Wewe si ungemwambia tu nimenunua ghali, kwani mpaka uwape kwa Allah? Kwa nini ujipe dhima? Inidamu thiqati baina nnas, watu kukosa uaminifu, kukosa kuaminiana. Na hii imepelekea kwa sababu ya ukweli umetoweka kwenye jamii, Watu imeonekana kwenye maisha kuongopeana ongopeana ndio vitu vya kawaida. Basi pia anaona mtu pengine hata kwenye jambo lake anaona ili niwe nini, inabidi niape. Ndio utasikia bwana yule akikwambia maneno 10 lake moja tu, pengine hata hilo moja yenyewe usilishike. Kwa hiyo anaona hilo moja katika 10 aliongea, akiona moja ameapa, ndio anaonekana hilo pengine ndio ladha, pengine labda ndio lina ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini kwenye tabia hii ya kuapa hapa? Allah anasema wala tuti' kulla halafin, usimtii kila mtu anayekuwa anaapa hapa sana. Mwenye tabia ya kuapa hapa sana, yani kila kitu yeye ni kuapa, kila kitu yeye ni kuapa, huyo muangalie sana. Kwa nini hajiamini katika nafsi yake mpaka kila neno analolisema mpaka aape, atoe viapo? Katika aya nyingine Allah anasema ya Suratul Baqara 224, wala taj'alu Allaha 'urdatan liaymanikum, msimfanye Allah ndiyo kiingi, ndiyo kinga, ndiyo kivuli cha viapo vyenu. Msimfanye Allah ndiyo urdha, ndiyo kitu kivuli, kama kinga, kitu cha kukufanya wewe uonekane, cha kuonekana kwa sababu ya kiapo, kwa viapo vyenu. Kwamba jambo atakufanya unaona hapa mimi nisifanyeje? Niape kwa Allah. Nisifanyeje? Niape kwa Allah. Ndugu yangu Muislamu, nitoe mfano mmoja ambao unaonesha namna gani kiapo kilivyokuwa ni kizito sana na ni jambo muhimu sana kwenye maisha. Mtu akimsingizia mwenzake amezini, yani akimwambia wewe umezini wewe, yule aliyesingiziwa akawa hakukubali kwa sababu ameona amevunjiwa heshima yake, akaamua kwenda kushtaki kwa kadhi. Kadhi akimwita yule mtu aliyemwambia mwenzake wewe umezini, yule bwana akakanusha, mimi sikuzini. Yule aliyesema, kadhi anamwambia lete mashahidi wanne wanaothibitisha kuwa huyu amezini. Akishindwa kuleta mashahidi wanne, huyu mtu anachapwa bakora 80. Huyu aliyesema wewe umezini, hata kama yule mtu kweli alizini, kwa kuwa amekataa, hakuna ushahidi, atachapwa bakora 80. Lakini angalia nguvu ya kiapo. Hili likitokea mtu kwa mke wake, halafu mume akawa hana shahidi, sheria inamwambia ndio atakuja kuapa, ataapa mara 5. Kwenye fiqhi hii sheria inaitwa nini? Sheria ya nini? Liani, kulaaniana. Huyu mtu ataapa mara 5. Akiapa mara 5 atakuwa amejitoa, atakuwa hapigwi hizo bakora 80. Adhabu itabaki kwa yule aliyesingiziwa, ataambiwa na yeye aape mara 5. Kama akishindwa kuapa basi atapigwa mawe mpaka kufa. Angalia kiapo kilivyokuwa na uzito. Vipi mimi na wewe tunavyokichukulia kwenye mambo kirahisi rahisi? Ndugu yangu Muislamu, usiape kwenye kila kitu. Hifadhi, linda kiapo chako. Usiwe ukawa unaapa hapa kiasi kwamba hata ikifika kwenye muda ambao kweli unahitajika kuapa, watu wakawa wanasema ah, mbona ndio kawaida yake kuapa hapa tu, wallahi wallahi mdomoni kwake haziishi. Tumuogope sana Allah. Kiapo tukiangalie sana. Lakini hivi viapo viko vya aina tatu. Kuna al-yaminul ghamus, kiapo cha uongo, kwamba mtu anaapa ili adhulumu haki ya mtu, hali ya kuwa anajua kwamba kiapo ninachokiapa hiki ninachokiapia sio cha kweli, mimi naongopa. Kuna yaminul laghu, kiapo cha mchezo mchezo, ambacho mtu mara nyingi pengine anaapa, pengine tu limemtoka tu mdomoni bila kukusudia kuwa anaapa, limemtoka tu mdomoni. Hichi cha kwanza, yaminul ghamus, haina kafara, bali lazima mtu huyu aombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ya pili, yaminu allaghwi, kiapo cha mchezo mchezo, pia hakina kafara. Na aina ya tatu ni alyaminul munaqid, ni kile kiapo hasa kinachofungamana kwamba ukiapa kiapo hicho na ukaenda kinyume na kiapo chako, sheria inakwambia lazima utoe kafara ya kiapo chako. Hebu angalia namna kiapo kilivyokuwa kizito kwenye imani, kwenye sheria ya Uislamu. Ukiapa juu ya jambo fulani, halafu jambo lile likatokea ukaenda kinyume na kiapo chako, Sheria inakutaka utoe kafara ya kiapo chako. Na watu kwenye kuapa, ili mtu kiapo chake akishaapa anaweza akakivunja, kwa maana kwenda kinyume na kiapo chake. Na hapa kuvunja au kuto kuvunja kiapo kuna namna tano. Kuvunja au kuto kuvunja kiapo, yani kwenda na kiapo chako kutekeleza au kuto kutekeleza kiapo chako, kwa maana ukaenda kinyume chake, kuna namna tano. Namna ya kwanza, alhinthul muharram, ni haramu kuvunja kiapo, yani vile ulivyoapa lazima udumu hivyo mpaka mwisho wa maisha yako. Hii ni yule ambaye aliyeapa kwenye kutekeleza jambo la lazima. Mfano, mtu anaapa anasema, wallahi mimi swala ya alfajiri kila siku nitaswalia msikitini, tena kwa jamaa. Kiapo kama hichi sheria haiwezi kumwambia ima msikitini, au anaweza akasema wallahi mimi swala alfajiri lazima nitaswali. Sheria inamwambia we kiapo chako usikivunje. Kuvunja kiapo chake maana yake ni kufanyaje? Ni kuto kuswali. Kwa hiyo sheria inasema kwamba anayeapa kwenye kiapo kwenye jambo la wajibu hatakiwi kuvunja kiapo chake, lazima aende nalo alifanye. Ya pili, alhilfu almakruh, kiapo ambacho kinachukiza. Hii ni kama vile mtu kuapa kwenye jambo ambalo linasuniwa, ni zuri, ima kulifanya au kuliacha. Kwa mfano, mtu anasema wallahi nitamtembelea fulani, wallahi nitamtembelea fulani. Basi hapa inasuniwa mtu atekeleze kile kiapo chake. Ni vizuri asiende kinyume na kiapo chake, aende kwa kuwa ameapa. Kuna kusema nitamtembelea fulani na kuna wallahi nitamtembelea. Na hii mara nyingine watu wanakuwa nayo njiani, mtu amekutana na mwenzake, wallahi nitakuja kesho bana, wakati kumbe anajua kabisa kwenye moyo wake, nimetaka tu aondoke bana, maki nimeona amenitinga tinga kila siku, mimi ananiuliza tu utakuja huji, wallahi nitakuja kesho bana, kumbe wala hana mpango kabisa wa kwenda. Kwa hiyo jambo kama hili kwa maana linapendeza. Jambo lingine ni alhinth almustahab, ni lile jambo ambalo mtu anaapa kwenye jambo ambalo limesuniwa, jambo ambalo ni sunna au jambo ambalo ni zuri. Pengine mtu anaapa wallahi nitatoa sadaka. Ukiapa wallahi nitatoa sadaka, hii inatakiwa ni vizuri uitekeleze, kwa sababu umeapa kwenye jambo ambalo lililokuwa zuri. Kwa hiyo kulitekeleza ni vizuri kuliko kuvunja, ingawaje unaweza ukaenda kinyume usitoe ama ukatoa. Lakini kuna alhinthul wajib, kiapo kile mtu anaapa anataka akivunje, lakini kuvunja kule ni wajibu, lazima aende kinyume na kiapo chake. Vile alivyoapa lazima asifanye. Mfano, mtu ameapa ala fi'li amrin muharram, mtu ameapa kufanya jambo lililoharamishwa. Mtu anaapa wallahi Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal nitakunywa pombe. Ijumaa ya kwanza ya mwezi Shawwal ya mfungo mosi nitakunywa pombe, wallahi nitakunywa pombe. Au pengine wallahi mimi siku nitakayooa lazima ninywe pombe, wallahi nitakunywa pombe. Sheria inamwambia hapa lazima aende kinyume na kiapo chake. Akioa asinywe pombe, lazima aende kinyume na kiapo chake. Halafu baada ya hapo atakuja atoe kafara ya kiapo chake. Na jambo la tano ni lile jambo ambalo ni zuri, pengine mtu anaapa anasema tu wallahi la tanawalu liftara al-yawm, wallahi leo asubuhi sitokunywa chai, sitokunywa chai leo. Sasa yuko kutokunywa chai ni jambo la halali tu la kawaida. Mtu anaweza akanywa halafu akatoa kiapo, na anaweza asinywe ile chai akasubiri mpaka chakula cha mchana, muda wa kuwa kama kuapa kwake isitokunywa chai, jambo hilo halitomdhuru, anaweza akafanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ndio aina tano ambazo mtu anaweza akavunja kiapo chake ama kuto kuvunja kiapo chake.